Asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafurahia wema na fadhili zake na hata ushindi wake ambaye amenipa. Ninajua ya kwamba bila yeye mimi siwezi. Ndiposa mambo yote namwachia, namwambia atawale, achukue ushukani. Tuko mahali pale Barnabas, tunazidi kuendelea. We are keeping the fire of the altar. Hatutakubali izime, tutazidi kuendelea nayo na kuiwakishia moto zaidi na zaidi na kuiongezea kuni katika jina la Yesu. Nataka kuamini ya kwamba siku nyingine tukikuja tena tutakuwa wengi kushinda hivi kwa utukufu wa jina la Jehova. Maana sio sisi, lakini ni Mungu atakayetuwezesha. Sisi tu anatuambia tu tukubali atutumie. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimuinua atajivutia wengi kwake, na Mungu awabariki awatende mema.
Haleluya. Bwana asifiwe. Namsalimia wa mama, hamjambo. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema na Mungu ni mwaminifu. Siku ya jana nilipokuwa nikiwaza mkusanyiko hili, kuna jambo ambalo lilinijia katika moyo wangu. Nikakumbuka kuna wimbo ulikuwa unaimbwa ya kwamba kuna kilio kingi na kuna maombolezi mengi, Raheli akililia watoto wake, maana hakuna mmoja ako hai. Praise the name of the Lord. Na Prophet Jeremiah ndiye alitabiri maneno haya, na alipokuwa akitabiri Raheli hakuwa hai. Bwana asifiwe. Lakini Raheli ambaye ni Rachel, mke wa Jacob, alitumika as a symbol of motherhood. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kilio kikasikika Rama. Rama was a city or a small town 5 miles from Jerusalem. Bwana asifiwe. Na hiyo town ilikuwa inatumika kwa watoto ambao walikuwa wameshikwa mateka, na wale walikuwa wanashikwa mateka walikuwa wanawekwa mahali pale ili wapelekwe Babylon to captivity. Bwana asifiwe. Ninataka kusema nini asubuhi ya leo mama? Raheli alililia watoto wake. Tazama vile dunia ilivyo, tazama vile kanisa ilivyo, tazama vile nchi ilivyo. Kuna maombolezo, kuna kilio. Wapi wa mama waombolezaji? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Rama is for a season. There is an end of Rama. Bwana asifiwe. Mahali pale pa kuwekwa imeisha. Praise the name of the Lord. We need to approach the throne of grace with boldness, for we shall obtain mercy and grace. May God bless you so much.
Hallelujah. Amen.